Alafu tena unasema ukishindwa unaenda commit suicide.
I'm gonna commit suicide. Siwezi taka mokoro aishi kuona loser. Ukisema mimi nakumada na kumada. Na nimevunja meno ka 30. Si ati nini? Nimevunja watu meno.
Boys and girls, welcome back again. So jana Oga Obinna alifanya one of the most interesting thing. Imagine a total entertainer alimake a country into a standstill. And according to some people, yesterday was the only day that the whole country iliongoja kitu, just as we waited for the arrival of body of none other than Raila Amolo Odinga. Which hizo kando, the fight was a success and none other than Majembe won the fight.
Anatupa kulia. Oh! Amepigwa wapi? Ndugu brother, wapenzi watazamaji, amegongwa wapi? Hiyo ni kuvunja sheria, hiyo ni mbaya. Kumbuka, hiyo hairuhusiwi. Amegongwa.
But with him winning has been counter-attack with several controversy where a lot of people have been saying that that match was fixed. Why? Because they viewed as if Mbavu Destroyer was not given justice as it was supposed to be done.
Wewe unaenda na national, hata hizi vitu za Obinna za ujinga. Motherfucker alikuwa shapanga game.
Unasemaje?
Motherfucker alikuwa shapanga game, huyu motherfucker Obinna.
Amemuumiza?
Motherfucker Obinna alikuwa shapanga game. Motherfucker Obinna, Obinna ni motherfucker, Obinna ni motherfucker. You are motherfucker bro. You are motherfucker bana.
Naona nimeona ile.
Wait, one man stands. Huyu jamaa anaitwa none other than Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria ended up to his social creating a video claiming that none other than Oga Obinna fixed the Mbavu and none other than Majembe fight. Decisions that has faced a lot of criticism online, with Kenyans seeing that, you see, man, kama ulikuwa umejua hii kitu mapema, mbona hukuongelea? Mbona umeongoja mpaka last minute ndio wewe ukuje ufungue mdomo yako? Not my words, this is none other than Geoffrey Mosiria.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Afifits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obinna wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa ka seek sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obinna ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obinna ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba Na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema.
Wait, Kenyans are also crazy. None other than Malcolm has this message to Mosiria.
Umesikia Mosiria amesema hii yote ilikuwa ni match fixing. Unaona hii shughuli yote ilikuwa imepangwa. Lakini swali yangu ni moja. Kama Mosiria alikuwa amejua imepangwa, si angesema kitambo? Angesema kama 2 weeks ago ati ni aje hii fight ni ukora. Lakini yeye anasema senye fight imeisha. Hiyo haiwezi saidia mtu wangu jo. Unaona? Haiwezi saidia. Unasemanga mapema ni aje hii ngori imepangwa. Kwanza hata angesema vizuri ni aje hii ngori imepangwa Majembe ashinde. Ndio sasa wale watu wenye wana bet, umeona Odibet walikuja. Wale watu wa kubet wajue ni wapi wanaweka do, wanaweka do. Ukuje kusema saa ya mwisho haisaidii.
Wait, you see, Oga Obinna, being that he was the person who was being accused of all these malicious stuffs, also hakuwachwa nyuma, alikaa chini akasema, "Man, acha ujinga, uliniomba ticket nikakunyima, and this is why you were bitter."
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blabber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth. Eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa. Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo, haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu hey, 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 hey. Mi nitakutafuta na mi nitakupiga bro. Na mi sitakuweka. You fal unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mi nitakupiga Mosiria.
Wait, boys and girls, you see, tunasemaga in Kenya, in politics, wait, tunasemaga in Kenya, everything happened out of a mere coincidence and everything is always well planned, well orchestrated to achieve certain political objective. And seeing none other than Joseph, and seeing none other than Mosiria accusing Obinna of match fixing a game, I think that this was among the most pathetic moves that none other than Geoffrey Mosiria angefanya at the moment, because right now the boxing ilikuwa imehypiwa, so wewe ukikuja na hizo claims that hii game ilikuwa fixed, you what and what and what, man, Do tunaona hiki kitapoteza ladha, Just because of your selfish gain. Us as people who love boxing and gain your attraction and boxing, what do you think about the group of people who are willing to join the next match? Because watasema at we won't come to those games because Oga Obinna always fix them. I think that kama kuna kitu yenye Obinna alifanya the best this time round, then ni orchestrating hiyo fight. Hiyo fight ilikuwa best kwa life ya akina Majembe, Mbavu Destroyer na all those other people who participated in that fight. I also saw none other Alfayo Siwo attending hiyo fight, which for me was a 10, but I think he felt something inside him. I think he felt that he missed that ring. But for me, basically, I think that all akina Geoffrey Mosiria, all those people are people who are chasing clout using this hyped moment. Because tumejuaga Geoffrey Mosiria is a guy who can come to do anything. You can remember him with na ile story ya Opande. Jamaa anatokelezaga tu, you just opening his mouth in defense of things that does not even exist. So boys and girls, let me know your own thoughts on comment section, because hii story ya Mosiria imepika imefika pale ile ni serious. But Mosiria, we know him, is a guy of controversy, a person who is always negative, a person who does not always wish for other people well-being. Huh? And this is why we must speak about this kind of act, because you guys discourage people from a sport that has been imekuachwa for long. And I'm seeing some people wanasema sijui wa ile Kenya Boxing what Federation and what what wafanye uchunguzi. Man, Really? A federation yenye imesahau boxing, ni kama boxing does not exist in this country. So saizi ndio mnataka wafanye investigation, uchunguzi ya nini? Jamaa kishapigwa makei, let that guy stay at home. I was supporting him as a person who nilisema ati sisi ndio wale watu wenye tuna destroy mbavu hata kama tuna mbavu, but I was supporting him, but immediately after failing, si tumesha accept the defeat, huh? And I've not seen Mbavu Destroyer anasema ati aliibiwa mahali popote. So wewe Geoffrey Mosiria, next time before you open your mouth and hijack something that mtu ametengeneza, kindly kaa chini, jiulize maswali mengi sana. At last, I was your host Silas. Till next video, bye bye.